Karibu katika episode ya 5 ya recap yetu. Kama bado hujatazama sehemu ya 4, hakikisha unagusa ile pop up kinachokeza juu kabisa upande wa kulia mwa screen mwako ili tuweze kwenda pamoja. Katika episode ya 4 tulikuwa tumemshuhudia bidada akiwa anatembea peke yake katika maeneo ya maua, lakini kumbe alikuwa na mawazo sana akimfikiria Mwamba Gutak. Yote aliweza kumpata jamaa mpaka yuko hospitalini. Bidada anajihisi yeye ni mwenye hatia, akawa anashindwa kuyazuia machozi yake, akaanza kutirika machozi huku anatembea katika maeneo hayo peke yake. Lakini kumbe Mwamba Jeisheni siku ya jana alikuwa ameota kwamba bidada atakuwa analia akitembea katika maeneo ya maua. Basi alikuwa amefika katika maeneo hayo akiwa amebeba tishu za kutosha tu. Bidada alishangaa, Mwamba mbona amebeba tishu? Ina maana alijua kwamba mimi nitakuwa nalia katika maeneo haya. Lakini Mwamba hakumwambia chochote bidada kwamba tukio hili alikuwa ameliweza kuliota katika ndoto, bali aliendelea kumfariji bidada huku akimpatia tishu bidada ambaye alikuwa analia wakati wote. Lakini hii tukio likamkumbusha Mwamba Jeisheni kipindi cha zamani. Akakumbuka kuwa hata yeye kipindi cha zamani alipokuwa ameweza kufeki ripoti na babake akaja kugundua ukweli, babake aliumia sana, jambo ambalo likamsababisha Mwamba Jeisheni aanze kulia na akaja mtu kumfariji. Yule mtu alimwambia jamaa kwamba huwezi kuibadili jana yako, bali unaweza kuitengeneza kesho yako. Kwa hiyo amua kuanzia leo kutokufanya makosa kama hayo uliyoweza kuyatenda sasa hivi. Mwamba naye akarudia maneno hayo kwa bidada kwamba huwezi kuibadili jana, bali unaweza kuibadili kesho kwa kufanya jambo fulani siku ya leo. Usije ukarudia makosa kama hayo siku nyingine. Na sasa kumbe siku ya leo Mwamba Gutak ndo akawa anatoka hospitalini. Afu jamaa akapendekeza kukaa katika nyumba ya bidada Anju ili aweze kupona vizuri, kitu ambacho kilimsababisha Mwamba Jeisheni kuanza kupata wivu. Na bidada bila hiana yote akawa amekubali, karibu tutakaa na mimi wala usihofie kabisa. Mwamba Jeisheni anaumia vibaya mno. Wakati Mwamba Jeisheni sasa amefika nyumbani, mdogo wake Samwani akawa amefika nyumbani na kukuta kuna mbwa amechafua chafua hapa ndani pote. Na huyu mbwa bana ni Mwamba Jeisheni alikuwa amemleta hapa nyumbani baada ya kutoka kumnunua, alafu malezi itatamwachia mdogo wake aanze kumlea. Jamani, mateso haya. Okay bana. Sasa upande wa pili huku kumbuka kwamba bidada Anju amepokea mgeni nyumbani ambaye ni Mwamba Gutaka ambaye atakaa pale kujiuguzia. Hasa kwa kuwa nyumba ya bidada Hanju pamoja na Mwamba Jeisheni zinakaribiana sana, jamaa alikuwa anachungulia pale na kuangalia namna ambavyo bidada anafurahia kupata chakula na Mwamba Gutaki. Yaani kitu inamuumiza kweli kweli, ni kama ameanza kumpenda bidada. Lakini pia Mwamba Gutaka akawa amemwalika Mwamba Jeisheni na kumwambia kuwa karibu hapa jirani bana, kuna msosi. Lakini Mwamba akasema hapana, nimeshiba. Ila baadaye kidogo akasema naomba niwatoe out. Akawa amemtoa bidada pamoja na Mwamba Gutak kuelekea katika maeneo ya shopping. Ila ule muda wanarudi baada ya kufanya shopping yao ilimuumiza sana Jeisheni pindi alipokuwa anataka kumsaidia bidada kubeba virago vyake, lakini bidada akasema kuwa sitaki kubebewa virago na mtu yeyote yule kwa sababu sihitaji kuingia kwenye mahusiano na mtu yeyote. Mwamba akauliza, ina maana huwezi kuingia kwenye mahusiano hata na mimi? Bidada mpaka kijasho kikaanza kumtoka, akasema ndio, siwezi nikaingia kwenye mahusiano hata na wewe pia. Mwamba akasema ah bana, acha masiala bana. Akataka kuanza kumkisi bidada, lakini kwa bahati mbaya akawa amezuiliwa na ule mkanda wa gari. Lakini Mwamba akawa ameforce tu akampokea bidada na akawa anamsindikiza ndani. Lakini ule wakati bidada anaingia ndani akaanza kumwambia kuwa samani na sahau kila kitu kilichoweza kutokea ndani ya gari, ila bidada yeye ndo akawa amemkisi jamaa na kuchukua mizigo yake kisha akawa anaingia ndani. Hasa ile time bidada Anju ameingia ndani, naye haamini kabisa kilichoweza kutokea. Hivi mimi nimeweza kumkisi huyu jamaa kwa nini? Lakini Mwamba Jeisheni alipoweza kufika nyumbani, yeye alipokelewa na barua fulani ambayo ndani yake ilikuwa imejaa pesa nyingi sana. Inaonekana kwamba mtu ambaye anamtumiaga pesa hizi ni rafiki wa karibu wa baba yake, ambaye inasemekana huyu ndiye aliweza kumuua baba yake, na huwa anatuma pesa kila mwisho wa mwezi ikiwa kama ni kuomba msamaha kwa bwana mdogo kwa kuweza kumuulia baba yake. Sasa ieleweke aliwezaje kumuua na mauaji hayo yalifanyika vipi? Lakini bwana mdogo kila wakati hizi pesa huwa hazipokeagi wala kuzichukua. Lakini kesho yake kama kawaida, Mwamba Jeisheni akampitia bidada. Kumbuka kwamba jana wamekisi, leo akaamua kumpitia bidada mpaka nyumbani kwao. Lakini bidada akaanza kuona aibu baada ya kumuona jamaa kwa sababu jana waliweza kukisi. Hasa ile wanaenda kazini wakaamua tu kutembea kwa mguu siku ya leo kwa sababu wamewahi sana. Ile wanatembea njiani, bidada anajisogeza pembeni, jamaa kama amemvuta kwa karibu akamwambia bana, nini mbona unaogopa ogopa wewe? Mwamba akamwambia bidada atulie akili yake, atulize kabisa, haya ni mambo ya kawaida, hizo kisi ni vitu vya kawaida, yeye amevifanya sana kipindi cha zamani ujue. Mwamba akawa anajipampo kweli kweli, akijifagilia kwamba yeye ni mzoefu katika mambo hayo. Lakini leo Mwamba Gutak ndo akawa anarudi nyumbani baada ya kukaa kwa muda mrefu nyumbani kwa kina bidada Hanju. Sasa ile amerudi tu nyumbani, kuna taarifa ikawa inasambaa katika mitandao ya kijamii. Taarifa ni ya mauaji ya mwanamke mmoja hivi ambaye alikuwa anacheza mchezo fulani maarufu kidogo. Sasa huyu mtu ameweza kufa katika kifo cha kushangaza sana. Lakini Mwamba Gutak akawa ameota ndoto kwamba yeye atakuwa anafanyiwa mahojiano makali sana kuhusiana na kesi ambayo itakwenda kutokea hivi karibuni. Lakini Mwamba akawa ameshtuka sana kutokea katika ile ndoto.
Pale pale akawa amepokea simu ya bidada Anju akisema kwamba na yeye ameweza kuota ndoto na ndoto hiyo inaonyesha kuna muuaji ambaye atakuja kumtembelea mwamba sasa hivi, kwa afunge milango yake vizuri. Lakini kwa bahati mbaya sana taarifa hii ilikuja kwa kuchelewa, kwani muuaji tayari alikuwa ameshakaa kando yake, na huyu mwamba anafahamika kama Duyang, alikuwa amesomaga na Gutak zamani sana. Na mwamba akasema kwamba kama usipothibitisha kwamba mimi ni mtu mwema, basi nitakwenda kutoa siri yako ya dhamani sana kwa mapolisi. Lakini mwamba Gutak alijua tu kwamba iko siku jamaa atakuja na kusema kwamba atamuumbua jamaa kwenye kituo cha polisi. Akasema kwamba nilishaandaaga barua ya kuacha kazi, kwa nitakwenda kuacha kazi siku ya kesho. Hasa hapa ndo tunajua kwamba mwamba Gutak ana siri kubwa sana ambayo huyu muuaji anaijua na anaitumia kama udhaifu tu kwa jamaa. Lakini bidada Anju alikuwa na wasiwasi sana kwa sababu ile ndoto aliyoota anaamini kabisa ni kwa 100% lazima itokee. Akawa anakimbilia kwenda kwa mwamba Gutak, lakini alipofika tu akakuta kuna mapolisi tayari wameshafika na kumtoa Duyang pale nyumbani kwa mwamba. Bidada Anju alipoweza kufika kwa jamaa, ndio kwa mara ya kwanza katika maisha yake aliweza kumuona jamaa akiwa anatilika machozi. Alikuwa na maswali mengi ya kumuuliza jamaa, lakini jamaa alikuwa ni kama anachenga chenga tu. Hasa mwamba Jesheni kwa sasa hivi anampenda sana bidada, yani usipime yani. Leo aliweza kumuona bidada akiwa anamkumbatia jamaa kumfariji kwa sababu jamaa alikuwa analia, kwa maana ya kwamba Gutak. Alipoweza kusogelea pale jirani akaanza kuuliza, "Nyie mnafanya nini hapo?" Mwamba Gutak alishtuka sana kusikia kauli hii kutokea katika kinywa cha mwamba Jesheni, na hapa akawa amejiongeza kwamba huenda hawa na mahusiano ama mmoja anampenda mwenzake. Basi moja kwa moja ili kuipotezea mada hiyo, wakaamua kutafuta chakula kwa pamoja, wakaanza kushiriki. Lakini wakati huo wanashiriki chakula, wakawa wanashuhudia katika televisheni yule mwamba Duyang anapiga kelele kweli kweli akisema kwamba mimi sio mkosaji, mimi ni mwema tu. Mwamba Gutak akasema kwamba ni kweli kabisa Duyang kama anavyosema, yule sio muasi kabisa wala sio muovu kama ambavyo watu wanamshutumu. Mwamba akawa anaulizwa, wewe umejuaje? Mwamba Jesheni akaendelea kukazia akisema kwamba watu watakaoenda kumpeleleza ndo watakwenda kututhibitishia, je, jamaa kweli ni muuaji ama sio muuaji, kwa sababu CCTV kamera zote zinaonyesha kwamba yeye ndo alikuwa eneo la tukio. Lakini mwamba Gutak alipoweza kutoka tu, bidada Anju akasema kwamba katika ndoto niliweza kuota kwamba Gutak anasema kwamba anamwamini yule Duyang ambaye ni muuaji kwamba sio muuaji kwa sababu alikuwaga ni rafiki yake wa zamani. Mama yake na kijana Duyang baada ya kuweza kukamatwa, basi moja kwa moja mwanamama biashara yake ilikosa wateja na watu kila siku akawa anaandika tu mama wa muuaji, mama wa muuaji katika eneo la mgahawa. Lakini mwamba Gutak akawa anamsihi yule mama na kumwambia kuwa usihofu kabisa, uwe na amani. Mama akaendelea kusema kwamba ninaamini mwanangu hakushiriki wala hakufanya kosa lolote la mauaji, mwanangu ni mwema. Huku upande wa pili katika familia ambayo wameweza kuuliwa mtu wao, basi wao wamezidi kukazia, na mwanasheria waliyemtafuta ni mwamba Bogan, na wamemwambia kwamba hakikisha huyo mtu anaozea gerezani kwa kufanya kosa hilo. Bogan tena mbele ya pesa akawahakikishia ile familia na kusema kwamba lazima alipe kwa alichokifanya, atafia gerezani yule. Hasa bidada Hanju kwa sababu ni mwandishi wa habari akaenda kumfanyia interview mwamba Bogan kama mwanasheria na kusema kwamba wewe ndio umesimama against na yule mwamba Duyang, je, unatuhakikishaje kwamba yule jamaa ni mhalifu? Mwamba Bogan akasema kwamba yule jamaa ni mhalifu kwa sababu maji yanafuata mkondo. Kumbuka kwamba baba yake na Duyang alikuwaga ni mtumiaji wa madawa ya kulevya, bangi, lakini pia alikuwaga ni mwizi yule. Kwa hiyo ukiachana tu na kwamba jamaa ni mhalifu, lakini pia ana historia ya kwamba anatokea katika familia ama mtoto wa mhalifu. Ni rahisi sana huyu jamaa kuingia katika hatia kwa sababu ana damu ya mhalifu pia. Hasa bidada Anju akawa anawaza aitoe hii taarifa kwa jamii ama aiache. Akawa anawaza kwamba akitoa hii taarifa manake atakuwa anamkandia zaidi jamaa aweze kupata hukumu kubwa, lakini je, yule jamaa ni muuaji kweli au sio? Katikati ya maswali makubwa ambayo bidada alikuwa nayo katika akili yake, akawa anakumbuka kwamba hata baba yake alikuwa ni mtu wa kujitolea sana. Wakati fulani amewahi kusaidia tukio fulani katika basi na akauliwa. Bidada Anju yeye mwenyewe akaamua kuanza kulifuatilia tukio lile. Alihangaika sana, lakini kwa bahati mbaya yule muuaji aliweza kumuua baba yake. Aliamua kujitoa kafara kwa kujidumbukiza katika mto akajiua. Lakini siku ya leo ikawa ndio siku ambayo mwamba Gutak naye alikuwa anaelekea kituo cha polisi kwenda kusema kwamba yule jamaa ambaye anashutumiwa kwa kesi ya mauaji sio muuaji. Lakini mwamba Bogan akamfuata Duyang na kumwambia kuwa wewe lazima uozee gerezani kwa kosa ambalo ulikuwa umelifanya, lazima uozee gerezani. Lakini kitu pekee ambacho Duyang alikuwa anaamini ni kwamba iko siku moja tu Gutak atakuja kumtetea naye jamaa atadhihirika kwamba sio mhalifu. Na mtu ambaye atakwenda kumfanyia maswali huyu mwamba Gutak hakuwa mwingine bali ni mwamba Jaishen. Kumbuka kwamba hawa ni marafiki na mwamba Jaishen ndiye atakayekwenda kumhoji huyu Gutak maswali mengi makubwa. Mbaya zaidi ni kwamba Gutak ana cheo kikubwa jeshini kwa sababu amewahi kufanya matukio mengi mazuri ambayo yalisababisha mpaka aweze kuonana na waziri mkuu. Mwamba Gutak akaanza kwa kusema kwamba kutokea mwanzoni nilikuwa nikiamini kwamba huenda Duyang ni muuaji, ni kwa sababu tu aliweza kuonekanika kamera ambayo ilikuwa inaonyesha tukio zima la mauaji, lakini ukweli haikuwa kweli kabisa. Lakini Jaishen akasema kuwa kulikuwa kuna dhana ambazo zina uhusiano wa karibu kabisa na tukio hili la mauaji na kumwambatanisha na huyo mwamba Duyan, lakini bado unasema kwamba Duyan hahusiki. Kivipi tena? Lakini mwamba Gutak akasema kuwa kazi yenu nyie wanasheria na wapelelezi ni kuhakikisha mnakwenda kutafuta hicho kifaa ambacho mnasema kilionekanika, sio kwamba mnasema kilionekanika alafu hakipo, manake ushahidi haukamiliki bila hicho kifaa ujue. Huku wapenzi wasikilizaji walijikuta tu wanapata hasira, huyu jamaa anaongea mambo gani huyo? Yeye anatakiwa kutoa ushirikiano asitufundishe kazi ujue. Lakini Jeisheni akasema kuwa unawezaje kututhibitishia kwamba huyu jamaa sio mhalifu? Akasema kwamba kama huyu jamaa angelikuwa ni mhalifu basi na hakika kabisa kwamba angekimbia, lakini alinifuata na kuniomba nisimame bega kwa bega na yeye kwa sababu yeye si mhalifu na wala hakuweza kufanya tukio kama hilo. Kwa nondo ambazo mwamba Gutak alikuwa amezitema hapa katika chumba cha upelelezi, hakukuwa na sababu tena ya kuendelea kumshikilia mwamba Duyan. Basi Duyan akaweza kuachiliwa. Lakini nyakati za usiku mwamba Jaishen alikutana na bidada, akaanza kumsimulia kisa kizima leo alivyokuwa akimfanyia utafiti mwamba Gutak na kumwambia kwamba nimefanya mahojiano naye ndio nimegundua kwamba mwamba Duyan si muuaji. Lakini wakati mwamba anaendelea kuyazungumza mambo ya msingi, kumbe bidada Hanju siku ya jana alikuwa ameota ndoto kana kwamba jamaa atakwenda kumnunulia pete ya uchumba, lakini jamaa atahangaika sana katika duka la bidhaa hizo kwa sababu atakuwa ajui saizi ya kidole cha bidada ikoje. Hasa bidada akawa anajiongeza kila wakati akiwa anapiga stori na mwamba anajishikisha shikisha mkono wake ili jamaa aweze kukalili angalau ukubwa wa kidole cha bidada uko vipi. Hasa bana, taarifa ya utafiti mzima namna gani yule dogo aliweza kuhojiwa iliweza kumfikia mwamba Bogan. Kwa bahati mbaya ule utafiti ulifanyika wakati Bogan hayuko ofisini. Akalaumu sana na kusema kwamba kwa nini wafanye utafiti wakati mimi siko ofisini? Kumbuka kwamba Bogan amelipwa pesa nyingi kuhakikisha kwamba Duyang anaswekwa gerezani. Na mwamba alivyo na roho mbaya, Bogan akatangaza mbele ya vyombo vya habari kwa kusema kwamba nina wasiwasi na uchunguzi uliweza kufanywa na wale maprostituta, huenda kuna changamoto kubwa ipo pale, kwa sababu yule ndugu muuaji ni muuaji kweli yule. Baba yake mzazi ana historia mbaya, kwani amewahi kukamatwa na madawa ya kulevya, lakini alikuwa ni mvuta bangi, lakini pia alikuwa ni mwizi. Anakimbiaje kesi kama hiyo, mtoto ambaye amezaliwa na baba ambaye ni mhalifu? Na mwamba akasema kwamba kwa kawaida tu ni kwamba huyu jamaa atakuja kufanya mauaji mengine mengi sana, lakini tutakuja tuilaumu hii timu ya wapelelezi ambao wameweza kufanya upelelezi na kusema kwamba eti hana hatia. Baada ile taarifa kutapakaa, ni kweli mwamba Gutak akakili wazi kwamba jamaa ni kweli wazazi wake walikuwaga ni wahalifu, lakini haina maana kwamba jamaa ni mhalifu, ila jamaa amewahi kufanya kosa moja tu, ila hilo kosa moja ndio mpaka leo hivi watu wanamhukumu tu. Na taarifa ya kwamba mwamba aliyekuwa amemfanyia mahojiano huyo Gutak alikuwa ni mwamba Jaishen, basi taarifa zikatapakana kusema kwamba huenda Jaishen amepewa hongo, ndio maana ameweza kuhakikisha kwamba mwamba Duyang anatoka kirahisi. Kila mtu alikuwa anaendelea kucomment pale chini na kusema kwamba Jaishen amepewa chochote kitu, huyo ni mla rushwa, mla rushwa. Watu wakawa wameandamana mpaka nje katika ile ofisi ya wale wanasheria. Mwamba Jaishen haamini macho yake, amegeuka kuwa habari ya mjini kwa wakati huu, yani amekuwa maarufu ghafla, tena umaarufu wake umekuwa ni mbaya, kwani hakuna sehemu ambayo anaweza kapita kwa amani, hata kuingia ofisini anaruka wigo. Sasa kumbuka kwamba Jaishen ana mdogo wake ambaye anaitwa Samwan, na huyu Samwan ni mwanafunzi. Basi wanafunzi kule shuleni wakawa wanasema kakako ni mla rushwa, wala rushwa kubwa nyie familia yenu nzima. Dogo haya maneno yalimuumiza sana, akaanza kuwashambulia darasa zima. Lakini huku upande wa pili bidada Hanju akiwa ameketi na hawa jamaa zake, alikuwa ameota ndoto siku ya jana kwamba Jaishen atakuwa anapita katika eneo fulani nyakati za usiku, kuna mtu atakuja na kumvamia na kumpiga sana, lakini akawa anataka kuzuia hilo tukio, kwa akawa anamuomba Gutak kuhakikisha kwamba muda wote anakopo jirani na jamaa ili jamaa asiingie katika shida. Na akaendelea kusema kwamba huyo mtu atakayekuwa anamshambulia atakuwa na mita 1.8 hivi. Huyu mtu bana atakuwa amevalia kofia nyeusi na koti jeusi. Eh bwana, hii ndio kwanza mambo yameanza kuchangamka, mpaka bidada akaingia katika mitandao ya kijamii kwenda kusoma comment. Kila comment ni mbaya tu juu ya mwamba Jaishen. Itakuwaje katika episode ya 6? Tuwe pamoja. Kama kawaida, watu wangu wa nguvu, tunashuka katika ukurasa wa comment hapo chini, unaingia katika eneo la kusubscribe, utagusa alama ya kusubscribe, kisha itajitokeza channel ya pili, kisha unagusa alama ya kusubscribe katika channel hiyo, kwa sababu hiyo ndio mdhamini anayetusababisha tunaweza kuruka hewani. Na kwa kugusa alama ya kusubscribe katika channel yake ndivyo ambapo episode nyingine zinatoka kwa haraka zaidi. Asanteni sana kwa wote ambao tuko pamoja, tuzidi kusonga kwa spidi hivyo hivyo.